We vipi? Mbona uko hivyo?
Kuna habari mbaya.
Habari gani?
Mama amefariki.
Mama amefariki? Oya. Yuko wapi mkubwa?
Alikuwa hapa hapa, sasa mwenyewe nashangaa yuko wapi.
Sawa. Sasa ungeonekana hapa.
Mabuti, kama ingekuwa nimekunywa pombe tungesema hizi ni pombe. Sasa hivi sijanywa kitu cha aina yoyote ile, alafu unaniambia ni pombe. Umeniacha nikiwa naye hapa. Mama amefia mikononi mwangu Mabuti.
Sikiliza. Kuna wakati natakiwa uwe serious unajua. Sio kila kitu utani utani, usilete pombe zako.
Hapa sijajua sasa, labda majirani wamekuja kumchukua wamempeleka labda hospitali. Sawa, na nani na yule Peter vipi?
Sikiliza. Peter amekata kamba yule.
Amefariki?
Njoo. Njoo, njoo. Oya Maganga. Macho yako yanaona kama mimi?
Ndio.
Udogo yuko wapi hapa?
Sasa si inaonekana kipindi unamleta alikuwa mahututi kabisa.
Ndio maana nakuuliza. Dogo Janja nimemlaza hapa mededi. Sasa ndio maana nakuuliza. Huyu dogo kaenda wapi? Kwa sababu yule dogo amefariki.
Mwenyewe unanistaajabisha sana. Wewe umeshasema amefariki. Imewezekana vipi ametoka hapa akiwa mzima? Mbona hatujapishana naye huku? Aliyakuwa huu mlango ndo njia ya kupitia.
Sikiliza. Hii michongo hii. Kwa sababu tumeenda nje, bi mkubwa hayupo. Na umeniambia kwamba bi mkubwa amefariki. Tunarudi ndani, dogo Janja hayupo. Na dogo Janja amefariki. Sasa hii itakuwa michezo hii. Na kama michezo mwanangu, nataka tuwe makini sana kwenye hili. Sawa. Tuchome ndani. Nasikia mchumba. Umesikia sasa? Mbona pale mtoto ashamtimua? Si unajua ashamsomea kesi zake anaweza kiubanda. Si unajua zile. Hapa sasa hivi amani. Ehe. Sasa sikiliza. Kunjua nafsi basi. Eh? Mbona unataka mtoto wa kiume kila saa mwanangu, afu mimi msela nitoe machozi kwa ajili yako na kupa ukamu. Afu kizingatia mwenzako mimi na kipalala, kipalala kimejaa. Kipalala kimejaa hadi kwenye ubongo mwanangu. One time mmoja anatembea anacheka cheka kama asaki wa bongo. So nini mamtu kipalala kile kimejaa. Si unajua kama unaweza kuzingatia zingatia nini refu reshi tu, mbona amani unaogopa nini kibalia?
Nisikilize nikwambie. Mimi sio huyo unayemfikiria. Mimi ni malaika na nimekuja kukupa onyo wewe na huyo ndugu yako. Badilika.
Kunaja na mimi kolo au sio? Eh? Hata kama nikawa sijai kuona malaika. Lakini kwenye video kila siku tunaona malaika. Si unajua malaika wapo kama wewe, malaika wanang'aa. Malaika anang'aa kama kioo. Sijui kama unanielewa. Wewe huwezi kuwa malaika, mimi nakujua. Wewe Nasra. Si unajua zile. Kwa cha msingi fanya kitu kimoja. Kunjua nafsi tuishi nini le mara moja tu. Mimi sitakusumbua tena.
Nakupa onyo. Badilika. Achana na uhuni.
Oh baba yako anatisha wewe. Hey. Hey, kweli mwanangu malaika, kweli mwanangu ule mchumba malaika. Mungu wangu eh. Chapombe. Bashiru. Bashiru.
Mabuti.
Fanya haraka basi tuwai masjidi.
Hivi ndivyo kijana mwema anatakiwa kuwa. Maisha sio uhuni. Mimi sio Nasra kama mnavyonifikiria. Mimi nilikuja tu kwa lengo la kuwabadilisha tabia zenu, na hatimaye mmebadilika na kuwa vijana wazuri. Leo mkiwa mnaelekea msikitini, kuna jambo kubwa la mshangao mtakutana nalo.
Jambo gani?
Kuna mtu ambaye hamkutegemea kukutana naye, mtakutana naye njiani na atawapa mwanzo mpya wa furaha Katika maisha yenu.
Sheikh Bashiru, twai masjidi. Ndui, simama, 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 usiwe na wasiwasi. Usiwe na wasiwasi. Usijali. Mimi siko hapa kwa lengo la kukupiga. Lakini wewe mimi si nilikuua wewe?
Mimi uliniua?
Yaani nilikupiga mpaka ukafa. Lakini cha ajabu na kuona hapa na uko hai. Haya si maajabu ya Mungu haya.
Hapana, mimi hujaniua, mimi ni mzima. Nakumbuka mara mwisho wakati umenikaba kule atokea mama yako na kaamua ule ugomvi. Na ndotoke hiyo siku sijawahi kuonana tena na wewe. Sasa unavyoniambia kuwa umeniua unanichanganya.
Basi sawa, tuachane na hayo. Kikubwa mimi kwanza nikutake radhi. Nikutake radhi kwa yale yote ambayo nilikutendea. Lakini pia nahitaji nikurudishie vitu vyote ambavyo mimi nilikunyang'anya. Nikurudishie pesa zako, lakini unisamee sana kwa yote ambayo nilikutendea kijana mwenzangu. Kwa kifupi sasa hivi nimeamua kubadilika. Sio yule Mabuti ambaye unamfahamu. Nimeamua kubadilika, nimeamua kuwa mtu mwema, nimeachana na mabaya yote ambayo nilikuwa nayafanya. Nisamee sana kijana mwenzangu.
Yaani Mabuti unamaanisha kwamba umebadilika kiasi cha kwamba hadi unahitaji kunilipa hela yangu?
Sio huyu tu. Pia hata mimi nimebadilika sana. Na kama ilivyo ada, msiniite Maganga wala msiniite Kichwa Filimbi. Jina langu kwa sasa naitwa Bashiru. Ikipendeza zaidi niite Sheikh Bashiru.
Ni jambo jema kama mmeamua kubadilika. Maana tabia zenu ndo zimefanya mama yenu akaamua kuwakimbia.
Ndui, sisi tunavyofahamu mama yetu amefariki. Sasa unatustaajabisha unavyotuambia kama mama yetu ameamua kwenda kujificha.
Usiseme hivyo kwa mama yenu amefariki. Mama yenu hajafariki. Nakumbuka mara mwisho niliweza kuongoza naye na aliweza kuniambia kuwa kuna nyumba yao ya ulisi.
Kijana wangu, niseme kwamba nakushukuru sana mwanangu kwa kunisaidia mizigo yangu kufika mpaka hapa. Asante sana mwanangu. Kingine mwanangu, ni kuombe radhi kwa vitendo anavyokufanyia kijana wangu. Kwa kweli naumia, naumia sana kama mzazi. Lakini sina jinsi, kama kuongea nimeongea sana, lakini wapi mtoto hataki kunisikiliza kabisa. Wewe ndio unayemdai. Lakini bado tena yeye ndo amekuwa mwamba, anakupiga wewe unayemdai. Kwa nini anakuwa hivi? Lakini nimeshindwa, nimeongea naye nimeshindwa. Kingine na kuomba kijana wangu, kaa naye mbali. Kaa nao mbali kabisa. Si watoto wazuri kabisa. Kaa nao mbali, watakuumiza. Manake anachokifanya sio akili yake, ni bangi na pombe ndio zinamtuma vile. Kaa nao mbali mwanangu.
Sawa mama, usijali katika hilo. Nitajazali ukaa nao mbali. Alafu ni kwa nini umekuja ukaa huku?
Huko pia ni kwangu. Manake hii ni nyumba yangu ya urithi kwa kutoka kwa wazazi wangu. Na ile kule ni nyumba ambayo tumejenga na marehemu mume wangu, baba yao na wale watoto wale. Sasa nimeona mimi katika mwezi mtukufu huu watoto wanachonifanyia, yani huyu kaingia na pombe, huyu kaingia na mwanamke, huyu yani tafulani. Nikasema hapa nitakarifisha nafsi yangu, mwisho nitamkufuru Mwenyezi Mungu. Ya nini? Nyumba ya urithi ipo. Nikaona nije huku kwenye nyumba ya urithi, nifunge Ramadhani yangu, nikimaliza nitarudi kule kule. Maana hapa pia ni kwangu hivyo hivyo.
Basi kumbe umefanya jambo jema. Pia pole sana kwa mitihani unayopitia. Basi mama, wacha mimi nikuache, maana tulikotoka safari ni mbali. Kwa hiyo wacha niende, maana naona giza lenyewe linaingia.
Karibu basi tupate hata chochote mwanangu.
Mama asante, usijali. Ubaki salama.
Haya, nashukuru babangu.
Haya.
Karibu mwanangu.
Hivyo ndivyo ilivyo. Na kama mniamini, nendeni huko mkamtazame na imani mtamkuta.
Hakika Mwenyezi Mungu ni mkubwa.
Bashiru, unaweza kuamini kweli mama yetu bado hajafa?
Hii ni ngumu. Lakini hebu tuelekee tukamwangalie.
Sawa, lakini kabla ya kwenda kule naomba tupitie kwanza pale nyumbani nikachukue barakashia yangu. Mama.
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 Wanangu jamani. Hey. Yaani kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah rabbil alamin. Jamani. Hiki ndio kilikuwa kilio changu. Siku moja wanangu mje mbadilike. Muwe ni wenye kumcha Allah jalla wala. Na leo hii kweli wanangu mmebadilika, mmekuwa ni watoto wenye kumuelekea Allah. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Sijategemea katika maisha yangu kwamba na mimi nitakuwa na vijana ambao wasikivu, wenye kumjua Mungu, kwamba ningekuwa na vijana wasikivu wenye kumjua Mungu na kumuelekea Allah siku zote, na kusimama katika imani kisawasawa kama tulivyokuwa sisi wazazi wenu. Nashukuru sana, alhamdulillah rabbil alamin. Na nina imani kabisa kile kiumbe kililetwa kutokana na kilio changu kwa Mwenyezi Mungu kuja kuwabadilisha watoto wangu. Na ni kweli mmebadilika. Namshukuru sana Allah jalla wala.
Mama, mimi labda nikuahidi tu kijana wako, kusema za ukweli nimeamua kubadilika. Nimeamua kubadilika, nimeachana na matendo yote ya kiuni, kuvuta bangi, kunywa pombe, kuwanyang'anya watu, kupigana na watu bila sababu za msingi. Kwa kusema za ukweli mama yangu mimi nimeacha, na sio tu kwa sababu ya mwezi mtukufu. Yaani nimeacha kabisa, yani hata mwezi mtukufu ukiisha, mimi nitaendelea kubaki hivi hivi mwenye kumcha Mungu. Kiukweli tulikuwa tunapata tabu sana japokuwa tulikuwa tunaishi vile, lakini changamoto tulikuwa tunapitia ni nyingi sana. Kama hivyo mauzauza yalikuwa yanatokea, umeona, lakini ndo maisha tu ya kuvuta mabangi yale yalikuwa yanatupelekesha, na ndio maana tulikuwa tunajiamini kwa kila kitu tunachokifanya, kwa tunaona sawa. Lakini kwa kusema za ukweli mama yangu, sasa hivi mimi tena hata ukisikia vijana wenzangu wananiita mabuti, naomba wakataze, kwa sababu hata mimi mwenyewe kwa sasa hivi mtu yote akiniita mabuti tunagombana.
Ni jambo la furaha sana kwangu, haki ya Mungu. Nitatoa sadaka. Nitatoa sadaka katika hili. Nitatoa sadaka kudhihirisha ile furaha yangu nilokuwa nayo, wanangu kubadilika. He, nawe Bashiru, umemsikia ndugu yako alivyosema, na wewe una mipango gani? Wewe una mipango gani?
Na mimi mama, yani mimi kusema ukweli nimebadilika kabisa. Yaani sasa hivi nafikia hatua nikipita sehemu wanauza ubanda, nikisikia tu ile harufu ya pombe nazimia. Kwa hiyo sasa hivi mimi ninavyoona au ninavyohisi, yale mauzauza yaliyokuwa yanatutokea mama yangu yamenifundisha sana. Yaani yale mauzauza yani sitaki hata tena kuyasikia kabisa yani. Na ili kukuthibitishia kwamba uamini kwamba sasa hivi nimebadilika, kwanza hivi unavyotuona tumetoka zetu msikitini.
Mashallah, mashallah.
Na pia mama, sasa hivi sitaki uniite Maganga, sitaki uniite Smigo, wala uniite kichwa filimbi. Naitwa Sheikh Bashiru.
Mashallah, mashallah.
Sheikh.
Maana wewe ndio ulikuwa mbishi sana, bora hata mie. Lakini wewe ulikuwa usikii wa mbiliki.
Sawa Sheikh Arafati.
Alhamdulillah rabbil alamin. Haki ya Mungu, nimepata vijana wa kunizika sasa hivi. Hata nikitembea barabarani nalinga, nina vijana ambao watanistiri wanangu jamani.
Amin.
Nashukuru sana wanangu.
Asante.
Msirudi tena kule nyuma.
Haya mama.
Sijali mama.
Msirudi tena kule wanangu. Hivi mlivyoamua kubadilika, basi msimame hivi hivi katika kisimamo chenu hiki hiki. Jina lile nilokupa mwanangu la mwanzo toka na kuzaa Arafati.
Ndio. Lilikuwa linapotea ile mama.
Na wewe Bashiru.
Naam.
Maana nimestukia tu watu wanakuita Maganga Maganga, na mimi nikasimama huko huko. Jina la Bashiru lilikufa kabisa mwanangu. Kwa hiyo mmeamua kurudisha majina yenu yale ambayo tuliwatunukia wazazi wenu. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Ndio. Amin.
Amina.